So nataka nikazungumzie kuhusu mbegu. Bwana asifiwe sana. Mbegu ya Mungu. Haleluya. Mpanzi alienda akalipanda neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Naye alipoenda akalipanda neno la Mungu, maandiko inasema ya kwamba mbegu zingine zikaanguka kwenye njia, zingine zikaanguka kwenye mwamba, nazo zingine zikaanguka kwenye miba, zingine zikaanguka kwenye udongo ulio mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na huyu mpanzi huwa anapanda neno la Mungu,
Amina.
lakini anapolipanda akishamaliza, hukuja shetani akaling'oa. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho kimepandwa, alafu naye shetani huwa anakuja anaking'oa. So ni wale ambao wanapandwa kwenye njia.
Amina.
Tuendelee.
Mstari wa 16. Kadhalika na hao ndio wapandwao penye miba, ambao mwamba kwamba wakisha kulisikia lile neno mara hulipokea kwa furaha. Mstari wa 17. Ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikatokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So hao wengine ni wale ambao wanapandwa kwenye mwamba. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwenye mwamba ni watu ambao huwa hawana mizizi. Kunapotokea shida fulani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati kumeshatokea shida fulani, wale watu hujikwaa. Kunapotokea majaribu, hawana kitu ambayo wanaweza wakastahimili. Bwana asifiwe sana. Yaani hakuna mizizi ndani yao.
Amina.
So kunapokuja dhoruba, wale watu huwa ni rahisi kuchukuliwa kwa sababu hawana mizizi ndani yao. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amen. Mstari wa 18. Na hao ndio wale wapandwao penye miba, ni watu walisikiao lile neno na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zingie hulisonga lile neno likawa halizai.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
So hulisonga, na wale wengine ni wale ambao huwa wanawekwa kwenye miiba. Bwana asifiwe sana. Na wakati lile neno ambalo limepandwa na Kristo, Bwana asifiwe sana. Lile neno linapandwa, alafu yule mtu anasongwa na shughuli za dunia hii. Kama ni Jumapili anasema leo nitaenda kulima. Kama ni Jumapili anasema leo nimekosa nafasi, nitaenda kuchunga, nitaenda kufanya hivi. So wale watu huwa wanasongwa na shughuli za dunia hii. Bwana asifiwe sana. Ambapo lile neno huwa halizai matunda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amepandwa kweli, ni Mkristo kweli, ameokoka kweli. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa kwa sababu ya shughuli za dunia hii, Bwana asifiwe sana, zile shughuli zinamsonga songa.
Amen.
Zinapokuwa zimemsonga songa, yule mtu hawezi akanawiri, yule mtu hawezi akaendelea. Yaani lile neno vile ambavyo anaelezwa hafanyi vile ambavyo lile neno linavyotaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Amejishughulisha na mambo yake. Ni Mkristo kweli, lakini sana sana amebezi na biashara, amebezi kwa kazi. Mpaka Jumapili anaingia kwa ofisi kwanza, alafu ndio anaenda kanisani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But Biblia inasema ya kwamba hawa watu huwa wamepandwa kwenye miba, wanalipokea neno kabisa na wanalipokea vizuri, lakini hawana mizizi.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kikazuia Wasitingishike. So kunapokuja kitu hivi, wanaposongwa na shida, wanapokuwa wameona matatizo ya miili yao, labda mtu ni mgonjwa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa kwa sababu duniani humu mna mambo mengi, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na huyo mtu analiacha lile neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana amelisikia kweli likisema, amelisikia kweli likiwa linahubiriwa, akalielewa, lakini kuna ule adui kukuja akaling'oa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aya, kwenye hiyo kitabu ya Marko 4 twende sasa mstari wa 10 wa mstari wa 20, sorry, mstari wa 20.
Na hao ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, moja 30, moja 60 na moja 100.
Bwana asifiwe sana. Na hawa watu wengine, hii mbegu nyingine sasa ni ile ambayo inazaa, inawekwa kwenye udongo ulio mzuri, inazaa 1, 100, 30, 60, inazaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanalisikia neno la Mungu, alafu wanafuata kile Mungu ambacho anakizungumuza, kile Mungu ambacho anasema. Bwana asifiwe sana. Lakini wameshalisikia lile neno, na walipolisikia lile neno, sasa baada ya kusikia lile neno wakalipokea kwa furaha, sasa wanazaa matunda 1, 100, 30, 60. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wale ambao wanalisikia neno la Mungu, ni wale ambao wanalisikia neno la Mungu na kulielewa na kulitenda vile ambavyo inavyo ama linavyonena kwa jina la Yesu.
Amen.